Mtazamaji wa vipindi vya Mkulima Smart, hapa tuko kwa mteja wetu Dodoma, tumemtengenezea Economy Chicken Cage ya kuku 2000. Cha upekee wa hizi Economy Chicken Cage, moja, ina mfumo rafiki sana wa maji tunauita nipple drinking system. Kama unavyoona hizi nipple hapa zinatoa maji, na hizi nipple tumeweka kikombe ili ikitokea leakage basi maji yasiweze kumwagika chini, yaweze kupokelewa na hiki kikombe. Hii ni tofauti na zile keji za Mchina, kwamba keji za Mchina wao wanaweka tu hiki kinipo, kwa hiyo maji yakimwagika yanamwagika moja kwa moja chini, kwa hiyo kunakuwa kuna uchafuzi mkubwa sana wa ndani ya banda. Na upekee wa pili wa hizi mfumo wetu wa maji ni kuwa maji yanapatikana masaa yote, masaa 24. Kwa sababu gani? Moja, kwenye lile tank au main supply huwa tunaweka boya linalo regulate maji, yakijaa lile boya linafunga, yakipungua boya linafungua valve, maji yanaendelea kuingia. Kwa hiyo haina ile panda shuka au umesahau huko kazini maji ulikuwa hujaweka, unakuta kuku hawana maji wanasafa. Hiyo yote itapunguza uzalishaji wa mayai. Lakini kingine cha upekee pia, hizi nipo sisi tunaweza tukazishusha au tukazipandisha kulingana na umri wa kuku. Kwa mfano kama kuku ana siku moja vifaranga, basi huu mfumo wote unashuka mpaka chini, kuku watatumia huu mfumo wa nipo, na kadri wanavyokuwa wanaendelea kukua, basi hizi nipo tutakuwa tunazipandisha ili ziendelee kuleta matokeo mazuri. Basi na wewe unayetazama, ukihitaji Economy Chicken Cage, tupigie simu au tuma ujumbe WhatsApp uweze kuhudumiwa. Tuna mafundi wengi ambao wanazunguka Tanzania nzima, na ukipiga ratiba zetu zikiwa zimejaa, tutakupa muda au tutakupa ratiba nzuri ili tuweze kukuhudumia. Karibu sana Mkulima Smart, karibu tukuhudumie. Fuga kuku kwa kutumia Economy Chicken Cage.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.